Hujambo na karibu. Mimi naitwa Mfalme wa Lugha Shadrack Chebii na leo nataka kuwasimulia hadithi ya ukweli usiofichika. Wakenya wenzangu, tunapolala usiku na kuamka asubuhi, je, tumejiuliza ni nani anashikilia hatima yetu? Je, ni viongozi wetu hao ni mikono isiyoonekana inayovuta kamba nyuma ya pazia? Leo ninawaletea hadithi ya ukweli, hadithi ambayo wengi wamekuwa wakiogopa kuisema hadharani, hadithi ya kiza ambalo linafunika nuru ya maendeleo yetu. Tumekuwa tukiona miradi mikubwa ya maendeleo, ujenzi wa miundo mbinu na ahadi zisizoisha za maisha bora kwa Wakenya. Lakini nyuma ya hayo yote kuna maswali mazito ambayo yanahitaji majibu. Kwa nini kuna miradi inayozinduliwa kwa mbwembwe lakini inakufa kabla ya kuzaa matunda? Nini kinachofichwa katika mikataba ya kibiashara inayosainiwa gizani? Kwa nini rasilimali za taifa zinaonekana kutumikia wachache huku wengi wakisalia na mateso? Tunazungumza kuhusu ufisadi. Haimaanishi tu wizi wa pesa. Tunazungumzia kuhusu wizi wa ndoto za Wakenya, wizi wa matumaini ya vijana na wizi wa haki ya kila Mkenya kufurahia matunda ya uhuru. Ni wakati sasa wa kuacha kuishi katika kiza na kuanza kutafuta ukweli kwa ujasiri. Katika sekta ya afya, je, kweli tunapata huduma bora za afya tunazostahili? Kwa nini mama anajifungua katika hospitali ya kijiji na anakosa huduma bora huku mabilioni yakisemekana kutengwa kwa huduma hizo? Vipi kuhusu elimu ya watoto wetu? Je, ni kweli wanaandaliwa kwa mustakabali bora au ni kufuata tu mtaala ambao hautoi ufumbuzi kwa changamoto za kesho? Hili siyo swala la chama kimoja au serikali moja. Ni swala la taifa letu na hatuwezi kukaa kimya. Wakati umefika wa kuchukua hatua, kwa sababu ukimya wetu tunawapa nguvu wale wanaotuumiza. Tunahitaji sauti ya pamoja, sauti ya kizazi kipya ambacho hakikubali kuona taifa likiangamia. Tunahitaji uwajibikaji na uwajibikaji huo unaanza na mimi na wewe. Nataka kuwakumbusha wenzangu kuwa Kenya ina watu wenye nguvu na akili za ajabu, na sisi ndio tuko na fursa ya kubadilisha historia. Usikubali kuwa sehemu ya wale wanaotazama tu, kuwa sehemu ya wale wanaosimama na kusema inatosha. Tunataka haki, tunataka uwazi, na zaidi ya yote tunataka mabadiliko ya ukweli. Leo ninatoa sauti hii, sio kwa hofu, bali kwa matumaini kwamba sauti yangu na sauti yako zinaweza kuleta tofauti. Matumaini kwamba ukweli utafunika kiza na Kenya yetu itasimama kwa nguvu mpya. Huu ni mwito kwa viongozi wetu, kwa serikali yetu, kwa wananchi wote. Haki lazima ishinde na ukweli lazima ujulikane. Mimi nimekuwa wenyu Mfalme wa Lugha Shadrack Chebii, mkufunzi katika chuo cha ualimu cha Kamwe.